Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na msitu mkubwa, aliishi kijana mdogo aliyeitwa Tumaini. Tumaini alikuwa na nguvu nyingi na mara nyingi aliwasaidia wanyama wadogo wa msituni, kama vile swala na sungura, kuwafukuza wanyama wakali. Alijivunia sana nguvu zake na kijiji kilimpongeza kwa kuwa shujaa wa kweli. Siku moja, Tumaini alipokuwa akitembea msituni, alikutana na ndovu mzee aliyekuwa ameketi chini ya mti mkubwa. Ndovu huyo alikuwa na pembe ndefu zilizopinda, ngozi nene na mikunjo, na macho yake yalionyesha hekima ya miaka mingi. "Jambo, kijana," ndovu alimuita kwa sauti ya upole, "je, unaweza kunisaidia kufikia majani yaliyo juu ya mti huu? Ninaona haya magumu kufika kutokana na umri wangu." Tumaini alitabasamu kwa dharau na kusema, "Wewe ni mkubwa sana, lakini huna nguvu tena. Kwa nini nikusaidie? Mimi ni kijana mwenye nguvu na sitaki kupoteza muda wangu na wazee kama wewe." Ndovu alitabasamu tu na kusema, "Ninaweza kuwa mzee, lakini bado nina mengi ya kutoa. Kila mmoja wetu ana hekima na nguvu zake." Tumaini alikimbia akicheka na kusema, "Hakuna kitu ninachoweza kujifunza kutoka kwako." Hata hivyo, ndovu aliendelea kutabasamu, akijua kwamba wakati utamfundisha kijana huyo somo muhimu. Wiki chache baadaye, msitu ulipatwa na ukame mkubwa. Miti ilianza kukauka na wanyama walikuwa na kiu sana. Mto uliokuwa ukiwaburudisha kwa maji safi ulikauka kabisa na hakuna aliyefahamu wapi wangeweza kupata maji tena. Wanyama waliokuwa wakitegemea maji ya mto huo walianza kuishiwa nguvu na kijiji kilikumbwa na hofu. Tumaini, akiwa kijana shupavu, alikusanya wanyama wote na kusema, "Tutatafuta maji. Tutavuka msitu huu na tutapata chanzo kingine cha maji. Nguvu zetu zitatusaidia." Wanyama wote walimfuata wakitumaini kwamba kijana shujaa angewaongoza kwenye maji. Walitembea siku nzima lakini hawakuweza kupata maji. Tumaini alikata tamaa. Aliwatazama wanyama waliokuwa dhaifu na wenye kiu na akahisi aibu kwa kushindwa kuwaongoza. Ghafla, ndovu mzee alifika akiwa amefuata kundi hilo polepole. "Nimeishi katika msitu huu kwa miaka mingi," ndovu alisema kwa sauti ya upole lakini yenye nguvu. "Ninakumbuka mahali ambapo kuna ziwa lenye maji safi. Lakini ili kufika huko, lazima tufuate njia ya hekima, siyo ya nguvu." Tumaini, akiwa hana njia nyingine, alikubali. Ndovu aliongoza njia kupitia njia nyembamba zilizofichwa na vichaka, akiwavusha wanyama kwenye njia salama ambazo hakuna hata mmoja aliyeyafahamu. Wakati mwingine, ndovu alisimama na kunusa hewa, akisikiliza sauti ya ardhi. Alipowaongoza kupitia miteremko mikali na misitu minene, wanyama wote walimfuata kwa matumaini. Hatimaye, baada ya safari ndefu, walifika kwenye ziwa kubwa lililojificha kwenye bonde la milima. Maji yalikuwa safi na baridi na wanyama wote walikimbia kwa furaha, wakinywa kwa shauku. Tumaini alimwangalia ndovu mzee kwa shukrani, akijua kuwa bila hekima ya ndovu huyo, wangeweza kupoteza uhai. "Asante kwa kunisaidia kuelewa kuwa hekima ni muhimu zaidi kuliko nguvu," Tumaini alisema kwa unyenyekevu. "Nimejifunza kuwa heshima kwa wale wenye uzoefu ni njia ya kweli ya kujifunza." Ndovu alitabasamu na kusema, "Hekima haiji tu kutoka kwa miaka, bali kutoka kwa nia ya kujifunza kutoka kwa wengine. Leo wewe ni kijana mwenye nguvu na hekima. Uendelee kukua na kujifunza zaidi." Tangu siku hiyo, Tumaini na ndovu walikuwa marafiki wa karibu. Tumaini aliendelea kutumia nguvu zake kusaidia wanyama wa kijiji, lakini sasa aliwauliza wazee hekima zao kila mara. Kijiji kilianza kuheshimu hekima ya wazee na nguvu za vijana, na kila mmoja alijifunza kuwa kila mtu ana nafasi ya kutoa mchango wake bila kujali umri au uwezo.